الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika sehemu ya tano afwan, katika mada yetu ya Bani Israil, ambayo sehemu hii unwani yake ya jumla ni shakhsiyatul yahudi wa sifatuhum, utu ama shakhsia ya Mayahudi na sifa zao. Tulianza jana tukasema kwamba tutakuwa na utangulizi kabla ya kuingia kuieleza shakhsia yenyewe ya Mayahudi, na utangulizi ulikuwa ni kuhusu masala ya Mwenyezi Mungu ametuumba binafsi tofauti, yani mmoya mmoya, hata ndugu hata pata wawili wametoka kwenye tumbo moya, wangafanana kwa mengi, lakini kila mmoja ana shakhsia yake, ana na utu wake. Na kama vile watu binafsi watafautiana katika shakhsia zao, kadhalika makabila au mataifa, kila taifa lina shakhsia yake. Leo tunaweza kusema kuna shakhsia ya Waarabu, kuna shakhsia ya Mayahudi, kuna shakhsia ya kadhaa kitaifa. Na haya ni mambo bila shaka wanazuoni katika miaka ya karibuni 50 60 iliyopita ndio kumekuwa na research nyingi sana zimezofanywa katika kushughulikia masala ya kusoma shakhsia, hususan katika elimu za saikolojia na elimu za malezi na za kijamii. Jana nilieleza msingi mmoja muhimu katika masala ya kujuana, kwamba kila taifa lazima lielewe shakhsia ya taifa lingine kwa msingi litaarafu, sio ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Na nikaeleza kwamba manhaji ya taaruf yajengwa katika misingi miwili imezoelezwa katika Suratu Zumar, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una, ambao wanazuoni wamesema ni al-infitah Yani mwanzo ni kuwa na open mind, kusikiza, wal intiqa, al infitah wal intiqa. Intiqa ni kukagua, kutaua. Katika maneno amezoyanena huyu 110 mimi nayakubali, 20 mimi nayakubali, 30. Si lazima tukubaliane katika kila kitu, lakini al-intiqa yataka uwe na chombo cha kuweza kutagua, misingi ya kutagulia, ufahamu wa kukagulia, si hawa, si kama kutaua nazi, kubwa ni ipi, toto ni ipi. Na hapa tu ndo nitakujaliza niende kwenye nukta ya leo katika masala ya hii manhaj. Majuzi nikizungumza na rafiki yangu mmoja mtu mzima, namwambia sisi Waislamu twarudia makosa kila leo, na tuyapokutanabahi tulifanya kosa huwa lishapitiwa na miaka, watu wako kwa tano. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia kuhusu hii teknoloji mpya imezotoka siku hizi, Waarabu wanaita adhakaul istinai, artificial nini intelligence. Siku hizi ndio mazungumzo yako kwenye hali, na nimeona kwenye kamusi imefasiriwa sasa hivi akili bandia. Watanzania kule wameifasiri, sijui sasa tafsiri ya sawa ama si ya sawa. Taban pengine naona kupitia mato baadhi yetu waielewa, baadhi yetu wameisikia, baadhi yetu hawajui kamwe nini kinachoendelea, lakini ni kitu cha ajabu gharibu, ni akili mbadala ya mwanadamu. Wiki iliyopita nimesoma article, mmoja katika wataalamu wa nyanja hizi asema hapa mpaka 2030 hii itashinda akili ya mwanadamu. Tukiendelea, asema baada tena ya miaka hii artificial intelligence itashinda akili za wanadamu wote zikikusanywa pamoja. Na ni kitu ambacho hata mimi ninayekizungumza na kijaribu kukisoma soma, kukifuatilia, kukitumia, lakini siwezi kudai kwamba nakijua hivyo. Ni mambo ya kiajabu Sheikh. Hata kwenye simu unaweza kuitia, ni application wa install kwenye simu. Hakuna kitu utamwambia kufanyie sikufanyie. Wataka kuandika barua, mwambie tu mimi nataka kuapply kazi kwenye shirika fulani, nataka barua, atakuandikia barua, atakupa. Mwambie mathalan, kama mimi juzi katika kuijaribu, ni hatari kiasi fulani, lakini ndio ulimwengu tunaokwenda, no way. Iambie, mimi naambia bwana, mimi nina mada nataka kuzungumza, mada yenyewe sio hii ile iloshindwa kwenye kura. Naambia mimi nina mada nataka kuizungumza, mada yenyewe yasema misingi ya mwamko na mageuzi katika jamii. Hebu nipa headlines, fahrasa tunaita, niande wapi, nitembee vipi, niende vipi? Ameniletea. Utaanza, utazungumza kwenye nukta 13, nukta ya kwanza zungumza jambo fulani, nukta ya pili, nukta mpaka mwisho. Ghariba, ajibu ulimwengu. Sasa namwambia kila ukiketi kuwasikiza viongozi wa Kiislamu, mashekh waishambulia hii, na ndio mfano mara kwa mara siku hizi hatari imekabili, hatari iliyotukabili nini? Kuna hiyo huitwaje, adhakau listinai. Ehe, what next?
Ndio hii manhajul istimai wal intiqa. Tutaipinga, tutaipinga, haiondoki, itapenyeza kama social media. Piga mayowe, pinga Facebook, pinga TikTok, pinga, haziondoki. Vijana wetu waishi hapo mpaka tutakapokupitiwa na miaka, tukiingia uwandani, uwanda ushaya. Sijui tuelewana vizuri sana. Ilikuwa mapema tuingie sisi kwenye zile ziwanda, tuweke mada ambazo zitatumika kuwaeta vijana wetu kwenye mambo tuyatakayo. Ile ile TikTok tuitumie kwa malengo yetu, ile ile Facebook tuitumie kwa malengo yetu, ile ile nini Instagram na nyingineyo. Lakini sisi kazi ishafanyika, ni ushatoa khutba, ushalani, ushasema hizi ni zitu hazifai, ushamaliza kazi wewe, ambao la yughayyiru alwaqi, hali halisi haibadiliki, kwa sababu this is the technology, na huwezi kupambana na wave ya nini, ya technology. Na ndio mwaka wa 2004 kama sikukosea, tulipokuwa katika taasisi, tuko katika harakati za kuanzisha integration school. Katika makala niliyosoma, nafikiri kama sikukosea, amezoandika makala haya ni alikuwa raisi wa baraza la Almajlisu Shii Alislami Libnani, amekufa sasa, Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin. Ana kitabu chake anakiita Alislamu walilmania au Alilmania hal tasluhu li an takuna halan li Lubnan. Secularism inaweza kuwa suluhisho katika jamii za Kiislamu, mfumo wa secularism. Huyu nikiwafupishia azungumza na baadhi, najaribu kukumbuka wengine niliowasoma pia wana nadharia hii, wasema baada ya kuwa maradhi haya katika Uislamu yalianza lini? Baada ya kuanguka dola ya mwisho ya Kiislamu, ngome ya mwisho Ottoman Empire, na Europe kuanza kuja, na siku zote kitamaduni na kistaarabu mtu humtaba amshindao. Hii kawaida. Waarabu walipokuwa wameshinda ulimwenguni, ilikuwa kama vile watu wote wapenda kunena Kizungu, wakati ule ilikuwa watu wote wapenda kunena Kiarabu, na ilikuwa huwezi kuambiwa ni msomi mpaka uonekane huzungumza, kwa sababu anayeongoza ulimwengu azungumza lugha gani? Hii ni kawaida. Watu watavaa kama wewe. Lau Waarabu leo wangekuwa ndio waongoza ulimwengu kielimu, kiteknoloji, ingelikuwa mtu kuendelea nkuvaa kama anavyovaa Mwarabu. Angekuwa nkuvaa hagali, kama ni kuvaa kishali, kama ni kuvaa kiemba, kama ni kuvaa kandu. Na kesho Mchina atakapokuja watu watakuwa huvaa Kichina, na itakuwa kuendelea kuzungumza nini? Kichina. Hii kawaida hii, kwa sababu adhaifu yuqallidul qawi, mtu dhaifu siku zote humtaba mwenye, huwezi kupata mwenye nguvu humtaba dhaifu. Sasa ilipokuwa Europe yaamka kielimu, kimaendeleo, utamaduni na ustaarabu wa Ulaya ukaja sasa, kama vile utamaduni wa Kiislamu na wa Kiarabu ulikwenda Europe. Wakati tulipokuwa tulipeleka tamaduni zetu na zikaathiri. Walipokuwa wao tamaduni zao zilikuja kwetu na zikaathiri. Suala analolizungumza ni hili: wanazuoni wetu wakati waliposhambuliwa na ustaarabu na utamaduni wa kimagharibi walikuwa na msimamo gani? Hapo sizungumzi masala ya yuzi, zaidi ya miaka 200 300. Asema kulikuwa na misimamo mingapi? Mitatu, lakini miwili ndio ilikuwa na nguvu. Mmoja katika hii mitatu halikuwa ni wa kutupia tupia hapa na pale, Sikilizani vizuri sana hii fikra, mtaweza kuitekeleza kwenye mambo mingi yanayotukabili leo. Msimamo wa kwanza akasema huu ni msimamo uliitwa arrafdhul mutlaq likulli ma huwa gharbi, ni kukataa katakata kwa jumla kila kinachotoka magharibi. Kataa kabisa, resistant. Na akataja mifano wanazuoni nini, mpaka watu wakafikia wakati wakaharamisha mpaka kuzungumza Kiingereza, kuvaa nguo, na mtazikumbuka athari zilokuweko mpaka huku kwetu katika misimamo haya. Nimewambia mara nyingi, sisi nyumbani ilikuwa ukikata English matatizo, kafiri. Hata masala kukata ganjo wala panki wala nini, English, mwajua English? English ni kutoa hizi round. Bali sikiza hilo ina ni nini? English, yani mambo ya nini? Ya kizungu. Nakumbuka sisi ni vijana, wakubwa zetu kina marhamu Said Hussein walipokuwa kikata, walikiamkiwa usiku mara nyingine na mzee na makasi, akikupiga zihanja lazima unyoe. Ulikuwa kukata Kiislamu kunyoa. Na ndio utakuta mwezi ukiandama Idi, mama uketi na zijembe, watu wakapiga foleni, mkapigwa upara nyute. Ati mambo sijui enda kukata English, sijui enda kukata nini. Haya ni mambo ya kizungu. Yasomeni haya mambo, na si huku mpaka Arabuni. Huu uliitwa ni msimamo. Hapa Amu mimi nishamwahi kumuona baadhi ya mashehe, mtu ametamka neno tu la kizungu akainuka akatoka msikitini. Katika tu kunena tu hivi akatamka neno, mfano akanena kama kucompromise, akainuka audhu billahi minash shaitani rajim, akatoka msikitini. Na haukuanda hapa Amu. Huu ndio msimamo wa jopo kubwa la Waislamu baada ya kukosa ngome ya dola. Ulaya yaja kwa kasi, walitukua msimamo kubaki sisi salama ni kukataa kila kinachotoka wapi? Magharibi. Sawa mpaka hapa? Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin katika kitabu chake asema huu ulikuwa ni msimamo mzuri, lakini ni simba ambaye hana manyara. Ametumia neno hili ni asadun bila aniyab. Huwezi kudefend bila ya kuattack. Nyinyi uteza mipira su, mukiteza kuanzia mwanzo mpaka mwisho dakika 90 wa defend tu itavuya mpaka uattack. Huwezi kuketi kusema hatutaki, hatutaki, tulipinge, hatulitaki. Ehe, alternative yenu mumetoa ni nipi? Hakuna. Sijui umenifahamu vizuri sana. Ndio hii maana ni asadun bila aniyab, ni simba bila ya nini? Bila makucha. Na ndio utakuta misimamo ile wengi katika wale waliokuwa wakiongoza mwisho walirudi wao pia wakaikiuka misimamo ile, na wakaonekana wameingia kwenye tanakudh. Nasikia ni uziwia watu kadhaa, mbona nyinyi? Force ya wave ile ilikuwa huwezi kupambana nayo. Huu msimamo wa kwanza khata. Msimamo wa pili hunu ni alqabulul mutlaq, asema Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin, ni kukubali kila kinachotoka magharibi zote. Na niliwahi kuwaeleza misimamo hii mara nyingi ilikuwa ni misimamo ya wanasiasa. Ile msimamo wa kwanza mingi ilikuwa ni misimamo ya viongozi wa kidini waliotukua mrengo ule. Wanasiasa kama kina Mustafa Ataturk, huyu ndo mwanzilishi wa Turki mpya, hii Turki ya leo ya secularism. Mwanzilishi ni nani? Mustafa Ataturk. Kama kina Ahmad Khan walikuweko Irani kule na Afghanistani, kama kina Taha Hussein walikuweko Masri, Mustafa Ataturk ndio alopiga marufuku mpaka kutumia hati za Kiarabu. Nasema tutukue uzungu wote, tukitaka kuendelea shekhe, tuachane na mambo haya, tupa kila chako tukue nini ya wazungu. Na ndio nishawahi mara kadhaa kuwanukulia maneno ya nani, na mwende mkaya Google mtayapata maneno ya huyu Masri yaitwaje, nimemtaja sasa hivi, Taha Hussein. Ana kitabu, kijitabu tu kidogo, anakiita Mustakbalu Thaqafa fi Misr. Mustakbalu Thaqafati fi Misr, mustakbali wa utamaduni Misri. Anena hata Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi pia ana kijitabu chake nimekifasiri Kiswahili mimi kwa ufupisho, akiita briji tatu za ustaarabu, Aljusuru Thalatha. Amjibu pia nani huyu Masri Taha Hussein kwenye maneno yake. Taha Hussein asema tukitaka kuwa kama wao, yani kama wazungu, ili tuwe twaunda ndege, twaunda magari, sio tafakadha, ni lazima tufikiri kama wanavyofikiri, tuyaone mambo kama wanavyoyaona, tuyapime mambo kama wanavyoyapima, yani aeleza marefu, tuwe ni wazungu. Ambapo watu wamezosema hii inaitwa insilah thaqafi katika istilahi za kistaarabu, kuvua utamaduni wako wote ukauweka kando, kisha ukavaa utamaduni wa watu. Hii Kiarabu itwa insilahun thaqafi, waitwa kina Taha Hussein ndio waanzilishi wa nadharia hizi, na ndio kubadilishwa hati za Kiarabu kutiwa hati za Kilatini, na ndio na ndio na ndio kila sampuli. Uno ni msimamo wa makosa. Uno ni msimamo wa kusarenda. Tulisema msimamo wa kukataa una haki, lakini ni simba ambaye hana manyara. Msimamo wa kukubali kila la magharibi, uno ni msimamo wa kusarenda, yani wa kuyayuka mbele ya wengine ukapotea. Na hii misimamo ndio ilioongoza Uislamu na ikaleta tatizo kubwa sana. Mambo marefu nikitaka kuingia pengine mtaniambia ustadhi, sisi tuko kwenye Mayahudi wametueta kwenye mambo mengine. Moja katika iloleta matatizo yake iligawanya Waislamu makundi mawili, watu wa dini na watu wa sekula. Moja katika matatizo yake ndo haya mpaka leo twayaishi. Watu wa kidini, yani watu wamesoma dini, na ndio ikaleta hii misamiati, elimu ya dini na elimu ya nini? Ya sekula. Hakuna elimu ya dini na elimu ya sekula, elimu zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kulipopatikana katika Waislamu makundi mawili, madhehebu mawili, kukawa kuna dhehebu la dini na dhehebu la nini? La sekula, dhehebu la kunena Kiarabu na dhehebu la kunena Kiingereza, dhehebu la kusoma madrasa na dhehebu la kusoma. Haya yote yalikuja hapo. Isitoshe ikajenga kila alosoma dini humwangalia mtu wa sekula wa motoni tu, motoni tu, ndio motoni yule. Na kila alosoma sekula humwangalia shekhe wa dini zuka juha. Watu wa kuketi na tasbihi, watu huunda ndege, watu waenda wapi, wao wakezizieni subhanallah subhanallah subhanallah, itabadilisha kitu. Ikaleta misamiati hii, ikaleta mpasuko mkubwa katika Uislamu, ambao ukirudi katika Uislamu mpaka kuanguka Ottoman Empire karne ya 11, kwa muda wa miaka 1000 hakuna kwenye Uislamu fikra huyu ni dini, huyu sekula. Mathalan, mtukua Ibn Sina. Ibn Sina ni mwana filosofi. Ibn Sina amesoma dini. Ibn Sina ni daktari. Ibn Sina ni hakuna huyu sekula, huyu ni nini? Wanazuoni wote wanazuoni. Ni tulipoanguka, angalia, ni silsila hii, tulipoanguka. Na tulianza kuanguka wapi? Tulipokosa power ya kisiasa, tulipokosa political Power. Political power ikakosa kutukusanya, tukawa zidola dola, tukadhoofika. Magharibi ikapata political power, ikasimama, ikautukua ustaarabu wa ulimwengu, ikaturudishia sisi kwa lugha ya Kiingereza. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa ikaleta mpasuko. Kuna research imeandikwa Kenya na maprofesa watatu. Research yenyewe imesimamiwa na balozi ya Uingereza. Mimi ni mmoja katika nilobahatika wakati wa kupigwa msasa ile research, kulialikwa kama viongozi Kenya mzima 20 hivi. Wengi wamekufa sasa. Alikuweko al-Ustadh Harith rahmatullahi alayh, alikuweko Ustadh Ahmad Msallam rahmatullahi alayh, alikuweko watu wengine wengine Nairobi. Na research imefanywa na maprofesa watatu kutoka university za hapa Kenya. Research yenyewe niko nayo mimi, yazungumzia Uislamu Kenya, lakini katika nguzo tatu: education, media na leadership. Kijitabu kama hiki kimefupishwa sasa, education, media na nini na leadership. Na kila profesa katika wale maprofesa watatu ameandika pati moja katika hizi tatu. Katika leadership, na nukuu, si maoni yangu na yaweza kuwa ni sawa mkakubaliana nayo nini. Katika leadership wamenukuu wale walivyofanya ile research anda ya balozi ya Uingereza kwamba katika tatizo kubwa ya zombo zilizoko Kenya zinazostahiki kuwaongoza Waislamu, wakimaanisha SUPKEM sijui nini hizi hizi sijui majina, sijui ziko zingapi sasa, Council of Imamu sijui nini. Katika tatizo kubwa wanena hivi, wastahikio kuongoza Uislamu hawapo kwenye zombo zile. Kwa nini? Kwa sababu wayuwa dini hawayui mambo ya kuendesha kisasa. Wayuwao kuondesha mambo ya kisasa ndio wapo kwenye zombo zile, lakini hawayui dini. This is the statement yatakikana watu waketi wai analyze vizuri sana. Kupanga mambo ni nini? Kupanga mambo si kupanga ziti. We mpate tu sasa yao shekhe mkubwa taklidi, amesoma kwa uslub taklidi, amekuwa Ayatullah al-Udhma. Mwambie niandikie proposal ya tabligh ambayo itaweza kumconvince donor aweze kuisupport. Nafikiri wale watu wafanyao kazi kwenye NGOs mshanielewa mimi nani na nini. Mwambie niandikie nini proposal ya kuhusu nataka kufanya dawa mwezi wa Ramadhani, kutembea kwenye zijiji zote hizi hapa, ambayo narudia pale pale itamconvince nani donor aweze kutoa pesa kuisupport proposal ile bila ya kukejeli. Au hawezi. Sikwambii kuandika makaratasi mimi. Waweza kuandika makaratasi tele kwa takikana choki, kwa takikana kadha, wewe sasa umeniambia nini kwa takikana choki? Kuna namna ya kuziandika proposal. Kuna namna ya kuonesha impact ya hili tukilifanya litaleta natija gani katika elimu za idara na management. Sasa leo aweza kuya mtu kufasiri risala hayui, lakini akamwandikia dona proposal, dona katukwa senti kampa, kamwambia nataka jenge msikiti. Alivyohodari wa kumpangia mambo na kumuonesha, ndio anakusudia huyu. Anena walioko kwenye zombo hizi ni mahodari wa kuendesha mambo kisasa, lakini hawayui dini, na wayuwao dini hawayui kuendesha mambo. Na nukuu, gap imesababishwa na nini hii gap? Secular na non secular. Hayo majopo mawili. Katikati kukapatikana wachache, mmoja akiwa ni mwanaharakati ambaye huwezi kuzungumza mwamko wa Kiislamu katika karne hizi kuanzia karne ya 19 na 20 kama humzungumzi yeye. Ndio baba wa mwamko wa Kiislamu, aitwa Jamaluddin Afghani, ni Mwafghanistani. Yeye ndo mwalimu alowazaa, mwalimu wa kuzaa kielimu, si kuzaa kidamu, kina al-Imam Muhammad Abdo, kina hizi harakati sasa zote, mpaka kina harakati za kina Imam Khomeini, za kina Ikhwanul Muslimina, wote wasema ni mazao ya mwamko wa huyu. Yeye alipoanza ule mwamko haukuwa na athari, fikra zake baadaye ziliathiri watu wengi, akiitwa Jamaluddin al-Afghani, na ametembea ulimwenguni huyo, hakusaza pa kwenda, na maskini hakusazwa ina la kuambiwa. Kuna kwa baadhi ya Waislamu ni murtadi wa motoni. Kuna kwa baadhi ya Waislamu ni wali tangia yeye peponi tatia na watu nusu peponi. Kuna kwa baadhi ya watu, yani kila sifa amebandikwa. Paka wasema ukitaka kumsoma tarikhi yake hakuna shakhsia inakupa tabu kumwelewa ni wetu huyu tumfuate ama si wetu kama shakhsia hii. Kwa sababu gani? Aliteremka ground, na katika kuteremka ground mwenyewe asema nilikuwa na fikra nyingi na kila baada ya muda nilikibadilisha fikra zangu, kwa sababu nilikuja nikaona nadharia nyingi nilokuwa nikizibuni nikia kwenye hali halisi hazifanyi kazi, hubidi nifanye nini? Nibadilishe. Na mpaka utamuona kama ni mtu alikuwa kila siku kama kigeugeu. Kuna watu wamumuita asema alikuwa haeleweki misimamo yake, lakini mwenyewe asema ni haraka zangu na nchi, ni misimamo nilokiitoa kwenye nchi, nikenda kwenye nchi nyingine misimamo ile haifanyi kazi, hubidi niwape watu mwongozo mwingine. Mwongozo ninaotoa kule unagongana na mwongozo wa nchi ile, lakini zikija zikikusanywa kwenye fikra huoneshwi tofauti ya zamani na makani, waonekana ni mtu alikuwa kinena hili mara kinena hili. Jamaluddin al-Afghani ndo alikuja na hunu msimamo unaitwa, msimamo wa kwanza nimeambiwa ni mawqifu rafdhi al-mutlaq, kukataa kila la magharibi. Msimamo wa pili kukubali kila la magharibi. Huyu akaja na hii mawqiful intiqa, ndo hii yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kutuja yanayotoka magharibi katika maendeleo waweza kuyapiga mafungu. Sijafanya research ya kisawasawa mpaka nikwambie waweza kuyapiga mafungu mangapi, lakini nitakupa kama option. Kuna fungu ni bidhaatuna ruddat ilaina, ni bidhaa yetu tumeregeshewa wenyewe, ili kwenda kwa lugha ya Kiarabu imerudi kwa lugha ya Kizungu, lakini ni nafsul bidhaa, ni ile ile elimu ya kina Ibn Sina na kina Razi na kina nani, hususan katika nyanja za sayansi na nini, zimekwenda kule zikaboreshwa. Zilipokwenda zilikwenda kwa lugha ya Kiarabu, zikirudishwa zimerudishwa kwa lugha ya nini? Ya Kiingereza. Tunasema ni bidhaatukum ruddat ilaikum kwanza. Kwa hivyo hakuna haja kuyakataa, ni kuyatukua tukayaregesha kwenye lugha yetu. Kwisha kazi. Lugha si elimu. Waila hakungekuwa na daktari wa Kichina yo ambao hajui Kiingereza, hakungekuwa na daktari wa Kirasia ambaye hajui Kiingereza, hakungekuwa na daktari wa Kitaliani ambaye hajui Kiingereza. Tutaweza kuwa na madaktari kwa Kiarabu, tutaweza kuwa na madaktari kwa lugha nyingine, lakini iwe lugha nyingine imefanyiwa kazi, imewekwa kwenye level ya kuweza kuwa ni lugha ya nani? Ya daktari. Nataka kazi. Pili, Yanaokuja kutoka magharibi, na hii yataka uhodari wa kusoma ustaarabu, si ya wazungu wala si yale yetu, ya watu wengine, ya Wagiriki kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad. Nenda kasome haraka za ustaarabu Athena, Ugiriki, Yunan, hao waitao kina Aflatun na kina Sakrat na kina Aristoteles na wengineo, hawa walikuweko kabla ya Nabii Isa. Hata ukisoma katika tarikhi zao utaandikiwa Qaf Mim. Ni faida kwa wanafunzi, utaandikiwa 150 Qaf Mim. Sisi tumezoea hijri he na mimu ni nini? Miladi. Waweza kuona Qaf Mim. Qaf Mim inamaanisha nini? Kabla miladi al-Masih. Ukiona Qaf Mim, yani kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, alikuwa kwa Aristo. Hawa ndio walokuja demokrasi leo. Hii demokrasi si ya wa magharibi. Mwanzilishi wa demokrasi ni nani? Aflatun. Mwanzilishi wa fikra ya demokrasi ni Aflatun kabla ya Nabii Isa. Ana kitabu chake anakiita Almadinatul Fadila. Kwa Kigogol, sijui kwa Kiingereza kitaitwaje. Kiarabu anakiita Almadinatul Fadila. Madinatul Fadila anamaanisha nini? Mji bora. Ameuandika kingano. Kingano ametengeneza mji kikhayal, kitaswira, unavyoenda, population yake, hupangwa vipi mambo yake, mabaraza ya kuendesha ule mji, kama kutunga hadithi ya Alfu Laila Ulela, lakini lengo anapitisha mfumo unaotaka ufuatwe kuendesha miji katika kitabu hiki, na ndio amezoizungumza demokrasi. Taban demokrasi yeye aloizungumza si demokrasi hii iliyofika hapa leo ya kwenda kuvoti na nini, lakini kwa maana ya uwakilishi, kuna mabaraza ya akilisha watu na yaendesha. Kwa hivyo si kila cha wazungu ni cha wazungu. Pale ndani kuna cha Wagiriki, pale ndani kuna cha Wachina, pale ndani kuna watu wengi nyuma, Wafursi. Na ndio leo ustaarabu wanaoidai nao wazungu ni mkusanyiko, ni mrundiko wa mchango wa mataifa mbalimbali, wameutukua, wameukusanya, wameuvisha nguo yao kwa lugha ya Kizungu. Zaidi ya hapo niwaambie, wajua leo Amerika, kwa Amerika lau wale mabongo ya kugura, wajua mabongo ya kugura sio? Mabongo ya kugura kwa majina ya refugees, lau yataondoka Amerika, system ya Amerika ita collapse. Nenda kasome Amerika, mabest, madaktari best sio Amerika, bali wako Amerika. Mawakili best utapata majority sio Amerika. Sijui wana sayansi best sio Amerika. Sijui nani kadhaa best si wao. Utakuta ndani kuna wa Masri, kuna wa Yamani, kuna wa Russia, kuna wa China, kuna ni mchango wa mataifa mbalimbali wameitengeneza ile technology tunaoletewa sisi. Nyinyi mwamkumbuka wale kwenye umri wangu, Baradei mwamkumbuka? Baradei mwamkumbuka jamanini? Baradei ndo alikuwa chairman wa kitengo cha nyuklia ulimwenguni. Kitengo cha ulimwenguni cha nini? Cha kusimamia mambo ya nini? Nuclear energy, akiitwa Al-Baradei, ni Masri. Aliporitaya akaja akapigania urais Masri. Kipindi kile waliposhinda Ikhwanul Muslimina, yeye pia alikuweko kwenye race. Ni Masri. Sasa haya ni mambo tunataka tu ya analyze. Hawa kina Jamaluddin al-Afghani na kina Sheikh al-Imam Muhammad Abdu na wengineo katika ulimwengu huu, nawaambia ni ulimwengu wa Kisuni na katika ulimwengu wa Kishia, Hawa ndio wakaja na msimamo wa kati kwamba hatufai kukubali yote na hatufai kukataa yote. Tufanyeje? Tuje na al-intiqa. Ndio hii ndio waambia yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kutuja. Lakini utatuja vipi? Hapa ndipo kizaza. Si hawa, si faudha, si kupeka mkono kama wale zamani tukwenda shamba tumeangua maembe, maembe karibu sogi imekuja imetawanywa, tuko watu wanne, hana kupigwa ndriki ule utunda langu lako langu lako. Si hivyo, ni kuketiwa kukasomwa, kukatujwa, kukataguliwa, zikaekewa mipango na nafsu she. Ukitwambia lakini haya mambo mapia, na mimi nakwambia si mapia, karni ya tatu yamefanyika kama haya. Twaweza kuyafanya haya tutakao kuyafanya leo, yamefanyika karni ya tatu. Lini? Wakati Uislamu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Uislamu ulianza kupanuka, ukaanza kuingia kwenye nchi mbalimbali. Haya mambo twayajua nafikiri. Tukafika Fursi, tukafika wapi? Hii nguvu ya pili, super power ya pili baada ya Fursi, Rome. Tukafika mpaka, tumenena mpaka Spain mwisho, sio? Kuna mataifa yalokwenda kuftahiwa na Uislamu walikuwa sufur, hawana kitu. Walisilimishwa, wakafundishwa na ustaarabu, wakafundishwa mpaka kuvaa nguo, mpaka kula. Kuna mataifa walipelekewa Uislamu, wao tayari wana ustaarabu wao kamili kabla ya Waarabu kwa miaka alfu kadhaa. Kabla ya hawa walowaletea Uislamu, wao wako mbele yao kwa miaka alfu kadhaa, kama Furs, kama Rome, kama Yaman. So wale walipopelekewa Uislamu hawakupelekewa kufundishwa kuvaa nguo wala kujenga majumba wala kula wala adabu za kwenda choni. Ustaarabu walikuwa wanao, walikuwa wamekosa ruhu ya aqida sahihi ya kuongoza ustaarabu wao. Walipopata ule Uislamu ukawa ni engine, ikazidi kuwapandisha juu. Waislamu walikwenda kujikuta wahitaji kusoma kwao. Waislamu walipokwenda kufutahi kule, wakawapekea Uislamu wa kuamini Mungu, malaika, lakini katika maisha wakawakuta wako mbele yetu hawa. Hawana kalamu, hawa huandika, hawa sijui wana zinu za kupaza. Sisi kwetu hakuna mambo haya. Wakayangata, wakayanayo, yakaleta mlipuko. Katika yalokuya ndio mwanzo kukangia ilmu ya filosofi katika ulimwengu wa Kiislamu. Waislamu walikuwa kutoka mtumi mpaka amekufa maswahaba ni ilmu alhadithi, ilmu tafsiri, ilmu alfiqhi. Hakuna mantiq, hakuna falsafa, hakuna zitu hizi. Hizi zitu zimekuja kutoka Ugiriki kupitia Yunani na kupitia wapi? Fursi na Rome, katika kipindi cha karni ya pili. Zilipokuya zimeandikwa lugha hawazielewi. Katika wale watu walioko karibu na makhalifa kuna bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn al-Muqaffa. Huyu alikuwa yua lugha nyingi. Huyu ndo asemekana ndo mtu wa kwanza alo translate zitabu za Arasto zilizopatikana kwa lugha ya Kigiriki akazileta kwenye lugha ya Kiarabu katika asri ya Bani Umayya. Kukalipuka hapo. Waislamu wana nguvu tofauti na leo. Leo tukitukua kwa mzungu, mzungu una nguvu kisiasa. Hapo Waislamu ndio wamewatawali wa Fursi, lakini wataka kutukua elimu zao.
Ndio mwenye Sulamul Mantiq, wakati umeniishia. Mwenye Sulamul Mantiq. Sulamul Mantiq ni kitabu mwaweza kukiuliza, chasomeshwa katika madarisi nyingi. Nasema hivi: Fabnu Salahi wanawawi harama waqala qaumun yanbaghi an yu'lama. Ibn Salahi na Imam Nawawi wasema ni haramu kusoma mantiq, na madrasa zote yosomesha mantiq. Ibn Salah na Imam Nawawi wasema ni haramu kufanya nini? Kusoma mantiq. Kwa nini? Ni elimu ya kigeni imeitwa kwenye Uislamu. Wengine wakamwambia la, waqala qaumun yanbaghi an yu'lama, lazima wasomeshwe watu. Walqaulatu sahihatul mashhura jawazuhu, sijui mpaka mwisho. Nenda kasome kwenye Sulam. Haya yalipatikana karne ya tatu. Kwa hivyo twaweza kuyarudia kama yale, lakini yataka mikakati na mipango, na wakati umenimalizikia. Na leo insha Allah huwa mzee wao majirani zetu hapa ndio siku aloaga dunia. Nataka tuwafanyie kidogo qiraa muyasara. Hata hii tabaruku iliyogawanywa ni tabaruku yao kwa niaba ya mzee wao. Mwenyezi Mungu amrahamu na Mwenyezi Mungu amkundulie kaburi yake.